Pana story nyingine kwenye Recap na Mando leo tunaye SALLAM SK. Baada ya mechi ya Simba na wale jamaa kutoka Tunisia, SALLAM SK aliandika kitu. Akasema hivi, timu za mpira, naomba nitoe pongezi kwa timu ya Yanga kwa kujua jinsi ya kubrand wachezaji wao, ila managers wa wachezaji wanabidi wajiongeze kuongezea kipato watendaji wao kwenye endorsement. Simba mnafanya vizuri, mnaswaga na mabosi wengi wa makampuni wanaipenda Simba. Uongozi haupo vizuri kwenye branding ya wachezaji. Tuache ushabiki, wachezaji wana maisha baada ya kucheza mpira. Maslahi nje ya uwanja kwa wachezaji ndo kampeni yangu. Naitwa Mendes, ukinitukana tusi lako linaniongezea kipato. Mimi ni Simba, ila furaha yangu ya jana Mzize kuwa nyota wa mchezo. Tanzania kwanza. Mimi nimemwelewa sana SALLAM SK, lakini kuna controversial sentence ambao watu wengi wamechanganya hapo. Kuna kubrandi mchezaji halafu managers kujiongeza kuwatafutia matangazo wachezaji. Unachomaanisha Sallam. Yanga uongo mbaya. Hata mimi hapa, mimi ni shabiki wa Simba. Ila ukija kwenye mpira sasa hivi Tanzania, wachezaji wa Yanga ndio wana majina kuliko wachezaji wa Simba. Huo ndio ukweli. Kuambiwa una jina kubwa maana yake ndio brandi kubwa. Mimi mwenyewe naungana na Sallam. Hapa lazima tuipongeze Yanga. Yaani ukisikia jina la Pacome huko mtaani, unaweza ukasema huyu ni Cristiano Ronaldo. Yaani kama ufuatilii mpira, ukasikia the way Yanga wanavyo mtaja Pacome Zouzoua, mpaka kuna kipindi walipaka bleach, si bleach si nini, kufanana tu na Pacome. Moja. Mbili, walivyoibrandi jina la Dube siku ya mechi ya Klabu Bingwa, wakabrandi jina la Aziz Ki. I think ile Yanga wangeendelea nayo. Ile ni hamasa kubwa sana. Yanga wangeendelea na ile system ya mwaka jana ile, ya kwamba wakiwa na mechi wanatumia jina la mchezaji mmoja kuibrand ile game. Yo, ile ni moja ya branding kubwa sana. Watu wa Yanga, timu ya Yanga, tuwapongeze kwenye hilo. Mimi kwa swali Simba wanaswaga labda kusuka na nini akina Ahoua, I don't know. But mimi naona Yanga wako juu kwenye kila kitu. Swags, everything. Mimi naona Yanga ndo wako juu. Mimi ni shabiki wa Simba, but I see Yanga kwenye swala la branding na wachezaji wao naona wako juu. Hata wachezaji wao kuwa na content. Huenda Sallam ameona kitu, kwa sababu Sallam ni mtu wa biashara. Huenda ameona kuna fursa. Unajua si mpira ndio content kubwa Tanzania. Yaani wala hata tusiende kuzunguka. Kwenye muziki kuna wasanii wachache wenye brand kubwa. Ila Tanzania sasa hivi mpira ndio content kubwa Tanzania kuliko hata muziki. Manake kwenye mpira kuna fursa. Manake mtu kama Sallam ambaye ni mfanyabiashara ameona fursa kule. Kama ameona kuna swala la branding na wachezaji kutafutiwa ma endorsement, manake ni kwamba kama kuna mtu ana akili anamtafuta SALLAM SK. Hiyo ndio akili ya SALLAM SK. Sallam anajua kucheza na fursa. Ndio tafasiri ya mfanyabiashara. Na mimi najaribu kumshauri Sallam pia. Umetoa ushauri mzuri sana kwenye mpira. Lakini huku kwenye mziki pia kuna kazi kubwa sana ya kufanya ambayo ndio eneo lako. Wewe unajua fursa. Namna ulivyofanya kazi na Diamond na unavyoendelea kufanya kazi na Diamond, tafasiri yake ni kwamba wewe una uwezo, sio kila mtu kajaliwa. Hiki nakizungumzaga siku zote. Hatuna manager mwingine kama Sallam hapa Tanzania. Sio Tanzania, East Africa. Sallam ndio manager namba 1. Yaani mimi swali langu ni moja tu. Kuna maisha baada ya manager. Maana yake ni kwamba kuna muda utafika SALLAM SK hatafanya kazi ya manager. Wewe Sallam umemshika nani mkono kama manager? Hilo ni jambo la msingi sana my brother Sallam. Unatengeneza legacy. Legacy ni kuwatafuta vijana wawili unawafundisha kazi. Unatafuta vijana wawili watatu unawatafutia wasanii, unawamentor. Utaachaje legacy kwenye muziki? Utaonaje ubora wa SALLAM SK ni pale ambapo ataweza kumanage wasanii wengine sasa hivi wawili watatu. Of course Sallam ameshafanya kazi na wasanii wakubwa. Siwezi kupinga hilo. Kafanya kazi na Navy Kenzo. SALLAM SK kafanya kazi na Mwana FA na wasanii wengine wakubwa. Kawa manager vizuri. Tuna haja ya Sallam ashike mameneja wengine. Kama sio kushika mameneja wengine mkono, basi achukue wasanii at least wawili watatu awapeleke mbele. Yes, hii ni biashara. Tunawamenta tu my brother.
Tuwaone kwamba hawa wametoka kwenye mikono ya SallamSK. Kwa mfano, kwenye muziki sasa hivi, kwa nini tunamuita Diamond Godfather? Wanamuita Diamond Godfather wa muziki sasa hivi. Ndio msanii ambaye ni Godfather. Diamond kashika wasanii bro, kwa mentor. Yaani sasa hivi Diamond ana legacy yake kwenye game bro. Mtapurukuta, mtafanya nini? Ana watu kawashika, kawatoa from the scratch. Leo hii ni A-list ya wasanii Afrika Mashariki. Hiyo ni legacy ambayo tunaizungumzia. Kwa mfano, marehemu Ruge, rest in peace marehemu Ruge. Marehemu Ruge alitengeneza watu, kakutengeneza wewe, kamtengeneza Babu Tale, katengeneza watu wengi, kina Mkubwa Fella, katengeneza vijana wengi kwenye game ambao leo wanasimamia muziki, ambao leo wengine ni wanamuziki. Hiyo tunasema aliacha legacy, na ndio maana historia yake ikawa kubwa. Kila mtu sasa hivi anasema light angekuwepo marehemu Ruge, kila kitu light angekuwepo marehemu Ruge. Alishatengeneza hiyo, akatengeneza vijana. Ushauri wangu, sikulazimishi kaka yangu, bosi wangu pia, siwezi kukulazimisha, siwezi kukushurutisha, ni just ushauri. Lazima pia tuone legacy ya SallamSK kwenye kukuza vijana, kwenye umeneja, kwenye career yako. Wewe sio msanii, wewe ni manager. Je, utajivuniaje umeneja wako siku ukiamua ni staff? Moja ya tatizo tulionao kwenye mpira wa Tanzania, na mimi ushauri wangu kwenye mpira, wanaosimamia wachezaji hawataki wachezaji wapate endorsement, hawataki wachezaji wafaidike. Na ndio maana leo ukija kuangalia wachezaji wanapitwa majina na wasimamizi wao. Yaani mtu anayekulisha wewe ndio wewe umempita brand. Lakini in terms of branding kwa wachezaji wa Yanga, at least Yanga unaona wachezaji wa Yanga bwana, kuna namna wao wana majina pia. Yaani kuna namna kiukweli wachezaji wa Yanga wana majina. Mimi huwa napenda sana mfumo mmoja wa Haji Manara. Huwa anachukua mchezaji mmoja mmoja, anamposti, anamsifia Manara. Sasa hiyo ni kutengeneza brand ya mchezaji. Na hata kabla ya kuondoka Gamondi, just angalia jina la Gamondi lilivyokuwa kubwa kabla ya kuondoka Yanga. So wanapataje endorsement? Hiyo ni issue nyingine na ni jambo la msingi sana. Nimeona kitu ambacho wamekifanya Yanga, wameenda kwenye duka la Mzize, Clement Mzize, wameenda kumsapoti biashara yake. Unamtengenezea misingi ambayo baada ya mpira atakuwa na sehemu ya kujikimu, kitu ambacho alishawahi kuifanya zamani Simba. Shabalala ana duka na ana online TV. Manula ana duka la vifaa vya mpira. Manula ana duka liko Morocco. Tunatakiwa hivi wao wengi, ndio wanachozungumza Sallam. Sasa mtakipataje? Lazima pia wachezaji wajaribu kuwa makini kwenye kutafuta mameneja ambao watakuwa sio mameneja wanaofaidika kupitia wewe, ambao watakuwa wanakuletea faida, endorsement zinakuja. Na nielewa vizuri eh? Makampuni yanakuja kusaini na wewe unapata matangazo. Tofauti na mameneja wengi, wao ndio wanataka wawe na majina makubwa kuliko wachezaji, kwa sababu mchezaji hapati nafasi ya kuongea kwenye media mara kwa mara. Hilo ni janga kubwa sana. Angalia wasemaji wa hizi timu kubwa, angalia wasemaji tu wana majina makubwa kuliko wachezaji. Ukija kutolea mfano timu kubwa kama Manchester, timu kubwa duniani ambayo ndo tumejifunza, kwa sababu sisi tumejifunza mpira kupitia nje. Ushakuona wewe unamfahamu msemaji wa Manchester wewe? Wewe unamfahamu mchezaji wa Manchester United? Unamfahamu afisa habari ana jina? Unamfahamu msemaji wa Arsenal, Manchester City, Liverpool? Wana brandi kubwa hivi. Leo hii duniani tukitaja kwa mfano makochi, twende Manchester City. Nani mwenye jina kati ya kocha na wachezaji? Manchester City pale mwenye jina nani kama sio Guardiola? Manchester United mwenye jina alikuwa nani kama sio Ferguson? Even kulikuwa na wachezaji wakubwa, lakini Ferguson ana nafasi yake, kocha mkubwa, brand kubwa. Why mtu kama Gamondi asiwe na brand kubwa ya jina? Ndio maana nikasema kuna watu wao wanataka wawe maarufu kuliko wahusika zaidi wenye field ambao ni wachezaji na makocha, which is too bad. Kwa sababu kisheria ya mpira Msemaji hatakiwi kuzungumzia hali ya kiafya ya mchezaji. Hiyo ndio sheria ya mpira. Anayezungumza ni coach mwenye utaalamu, anapewa taarifa na madokta. Coach ndio anakuja ku raise, au akaunti rasmi ya timu ndio inatoa taarifa. Tanzania wasemaji ndio wanaoelezea mpira in technical ways, which is too bad. Yaani watu wanatakiwa kumsikia kocha akifafanua mbinu za kimpira, but Tanzania wasemaji ndio wanafafanua mpira kupitia mbinu. Yaani yeye ndio ana uwezo wa kuizungumzia timu in technical ways, afya za wachezaji, si kitu gani kuhusu mchezaji, mikataba ya wachezaji. Yaani huyo ni msemaji wa klabu Tanzania, anazungumzia mikataba ya wachezaji, anazungumzia afya za wachezaji, anazungumzia mbinu za kocha in technical ways, which is yeye sio kocha, but msemaji ana uwezo wa kuzungumzia mbinu za mwalimu. Yeye anakaa kwenye media anazungumza, tumetumia 442 kwa sababu Ahoua alikuwa hivi, tukatumia hivi, Aziz Ki akawa hivi. So sisi tumejipa majukumu ambayo sio ya kwetu. Too bad. Ndio maana leo SLAM SK ana uwezo wa kuraise, na hilo ni dongo. Ni dongo hilo. Wanaohusika uwanjani hawana brand kuliko wasemaji, kuliko wasimamizi. Why? Mfano mimi nimpongeze tu mtu kama Shaffih Dauda. Shaffih Dauda atengeneza vijana wengi sana. Anawamenta vijana wengi sana. Yaani kuna vijana wengi wanakula vizuri kupitia Shaffih Dauda. So lazima hiki tuzungumze. Tusipozungumza itaendelea yale yale. SLAM SK karaise. Kuna maisha baada ya mpira. Na ndio maana leo wachezaji wengi waliostaafu wanapitia maisha magumu Tanzania. Yaani mchezaji aliyostaafu leo ukienda kuwatafuta wachezaji wa Kongo, sitaki ku mention majina, angalia maisha yao. Dunia sasa hivi imeshatoka huko. Mchezaji ambaye ataendelea ku maintain vizuri yule ambaye unakuta amestaafu, klabu husika ikamrudisha pale pale, akawa labda kiongozi, labda kocha wa timu ya watoto. Lakini most of wengi wana maisha magumu kwa sababu kutengenezewa mazingira ya kuishi. So kiukweli SLAM SK karaise jambo la msingi ambalo tunatakiwa sasa hivi lipigiwe kelele na tusapoti kile alichokiraise Sallam. Kuna haja ya wachezaji kutafutiwa endorsement, kufanywa nini? Wana majina makubwa. Kama wana majina makubwa, wanaingizaje pesa kupitia majina yao? Hilo ni jambo la msingi. Na kwenye mpira watu wamejaa sana ubinafsi, wanajiangalia wao, ni jambo la kuchungwa sana. Kama kweli tunawatakia mema wachezaji wetu, lazima tuandae mazingira ya kesho, tuandalie mazingira ya kesho wapate ma endorsement, kwa sababu mchezaji anawekeza muda mwingi uwanjani. Yaani mchezaji anapata muda mdogo sana wa likizo. Katika miezi 12 inawezekana mchezaji anapata miezi miwili tu ya kupumzika, ambayo ana uwezo wa kufikiria mambo mengine. Miezi miwili tu throughout the year mchezaji anahangaika na mpira tu. Akitoka kwenye klabu anaenda timu ya taifa, akipumzika wiki mbili anaitwa tena, akiwa kwenye pre-season wiki mbili uwanjani, nini nini uwanjani. Mchezaji miaka yote anatumikia mpira tu, hapati muda wa kukaa nje ya mpira akadiscuss mambo mengine, akafulia madili yake, akafulia labda kampuni yake, akafanya nini. Sasa nani wa kuwasaidia wachezaji wakiwa na wakati ule? Mchezaji anapata muda mchache wa kupumzika, nani yuko nyuma yake kusaidia mchezaji apate endorsement? Nani? Ma managers. Tunahitaji watu ambao wako smart kwenye kutafuta branding, kutafuta connection, kutafuta endorsement kwa wachezaji. Tunahitaji au watu wa vile. Ndio maana wenzetu Ulaya huko mchezaji kastaafu atamtafutia namna, ataendelea kuchambua mpira, kuzungumza mpira. Azam at least Azam sasa wanawapa nafasi wachezaji wa zamani. Big shout out sana Azam. Wanapewa nafasi wachezaji wa zamani, wanachambua chambua mpira, wanaingiza kipato hata kidogo. So kiukweli tuna kazi kubwa ya kufanya sana kwenye mpira. Mimi niamini mimi.